Karibuni tena penzi kwenye video nyingine, na mimi Bariki, natumaini hamjambo, mko wazima afya, mimi sijambo. Na kama uko mpya kwenye channel, karibu sana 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 sana. Na kama uko zamani, kila siku naangalia video zangu, Mungu aendelee kukubariki. Na leo wapenzi, tunakuja kuongelea jinsi gani ya kukuza nywele zako za mbele. Hizi hapa kwa Kiswahili zinaitwa malkia edges, jinsi ya kukuza hizi nywele zako za mbele jamani. Na pia kama huja subscribe, na usisahau kusubscribe na kulike hii video, msha like, asante. So kitu cha kwanza ambacho kinaweza kikafanya nywele zako za mbele zikatike, uwe na kipara, usiweze kusuka yebo yebo, usiweze kushine, usiweze kupendeza, ni kwamba unakuwa unatumia madawa fulani. Kuna madawa mbalimbali ambayo mtu anaweza akawa anatumia ya hospitali yanakata nywele. Kingine ni kwamba una magonjwa fulani, kuna magonjwa mbalimbali yanakata nywele. Kingine labda una mimba, labda umezaa. Mimi nishaona kuna wanawake kwa mfano kama akishazaa unakuta nywele zake umpote umpu hadi kwenda nyuma zinakatika. Zipo katika kwake, zinakatika kwa mtoto, sijui ina maana gani, lakini ndivyo jinsi ninavyoonaga. Na kingine kitu kingine ambacho kinaweza kusababisha nywele zako za mbele kukatika ni kwamba unasuka, unavutwa na wewe hausemi kwamba unavutwa, au unabana staili ambazo zinavuta nywele zako. Kwa mfano kama sijui mkia farasi, sijui kufunga, sijui vitu gani, sijui vitu gani. Na kingine unavaa wigi sana. Kuna mawigi yanakata nywele, hasa wigi kwa linaishia humu au kila siku linakubana, unalifunga linakubana, linakata nywele. Na kingine ukoo wenu unatokana una nywele za aina gani. Kuna watu wengine hawana nywele hapa mbele, wana nywele zinaanzia huku kwenye ukoo wao hivyo, au kwenye ukoo wenu baba yako, mama yako, shangazi yako, bibi yako ana nywele za aina gani. Kuna watu ambao wana nywele zinakuwa kwa haraka, kuna watu ambao wana nywele hazikui kwa haraka. Na kingine, je, unakula virutubisho vya kutosha ili kwamba nywele zako zikue? Hapana. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo mtu anapaswa kufikiria kabla hujaanza kufanyaje, kupoteza pesa kununua kila kitu, mafuta haya, mafuta haya, kuweka kwenye nywele zako za mbele. So mimi nitakuja kuambia vitu ambavyo wanafanya na vimenisaidia, kwa sababu zamani nilivyokuwa nasukwa na mtu mwingine nilikuwa sina hizi nywele za mbele, zilikatika kwa sababu alikuwa ananivuta na mimi nilikuwa nashindwa kumwambia, nilikuwa nasikia kama aibu kumwambia, atachukia. Lakini unapaswa kukumbuka kwamba ni kichwa chako, sio kichwa chake, na wewe ndio unayeumia. Kwa hiyo siku hizi nikiwa nasukwa au nikiwa nafanya kitu chochote kile na bana nywele, hata hivi hizi nywele nilivyo bana, si mnaona hizi nywele nikibana na hizi ni crochet nimesuka, huwa mtu ukibana hivi kwa juu unasikia kabisa umevuta. Kwa hiyo nafanya hivi, nazilegeza humu, nazivuta tena, nazivuta, nazivuta ili isije zikakaa sana juu, zikaa sana juu zinafanya nywele zako zinakatika. So mimi mara nyingi kwenye nywele zangu huwa napakaga mafuta, hasa humu mbele humu huwa natumia sana mafuta, kwa sababu naamini kwamba kuna mafuta mbalimbali yanakuza nywele. So kama siku moja au kabla au baada ya siku mbili huwa napaka mafuta humu pembeni mwa nywele zangu. Si unaona sasa hivi kabisa nimesuka hivi, lakini hizi edges zangu zipo kabisa, zinaonekana kwamba zipo, hazijakatika hivi hivi, si unaona jinsi zilivyo. Na hata kama nikiwa nasuka hizi nywele hizi za crochet hizi, unaona hazifiki huku mbele sana, zinaishia huku, wanasuka zinaishia huku. Hiyo inasaidia kwamba mtu usije ukavutwa sana. Na saa nyingine ile mtu ambayo huwa unaonaga, kwa mfano unasukwa afu baadaye kama siku mbili siku moja unakuta humu kuna tu juisi teupe humu kwenye nywele humu, mtu unakuwa unadhani ni vupele. Hapana, nywele yako inakuwa inakatika. Kwa hiyo zingatia sana ukiwa unasukwa, paka mafuta mara kwa mara, au umwambie huyo mtu asikuvute, au kama mtu anakuvuta mwambie acha. Mimi nilikuwa nasuka sijui wapi nisikumbuke, sababu mtu alikuwa ananisuka akataka kwenda kula, akataka kuja mtu mwingine anisuke, nikamwambia hapana, acha kabisa, acha huyu anayekuja akimaliza tu kula aje anisuke. Kwa hiyo unaona watu saluni wanaweza wakakuongea vibaya wakasema huyu anajidai, lakini unapaswa ukumbuke kwamba hizo ni nywele zako. Ukija kuzikuza tena zitakuja kuchukua muda, zitakuja kuchukua mwaka na mwaka na mwaka. Okay? So mafuta ambayo mimi huwa napakaga almost kila siku au kila baada ya siku mbili, huwa natumiaga mafuta ya castor oil, mafuta ya nyonyo, mafuta ya mzaituni, mafuta ya nazi, lakini ambayo huwa napenda kuyatumia sana hasa kama nywele zangu zimekatika. Kwa mfano saa nyingine mtu unaweza ukawa umesuka, huwa unasukaga yebo, na saa nyingine zinakatika nywele kwa mbali zinakatika, na nikipaka mafuta ya castor oil, mafuta ya mzaituni, yanafanya nywele zangu zinarudi kwa haraka. Na mengine ambayo huwa yanafanya na nywele zangu za mbele zinarudi kwa haraka ni haya mafuta.
Virgin Hair Fertilizer. Haya ni mazuri sana, huwa nikiyapaka, hata sasa hivi ndio huwa napaka. Huwa nikiyapaka nywele zangu baada ya siku mbili zinarudi zinaanza kuota. Kwa hiyo haya hapa kama hujawahi kuyajaribisha, uyajaribishe, nishaongelea kwenye video nyingine. Unaweza ukayapata na nili Kariakoo, yaulizia kwenye maduka ya urembo utayapata. Haya Virgin Hair Fertilizer ni mazuri sana, huwa na yachukua kama hivi, au kila baada ya siku mbili jioni nachukua, au hata asubuhi nachukua, napaka pembeni humo, napaka hivyo pembeni hapo, naona kabisa nywele zangu zinahitaji kuota hivyo. Kwa hiyo zingatia sana kupaka na nywele, kupaka nywele zako hivyo nini, uzipake vizuri ili ziweze kuota. Kwa hiyo mimi huwa napaka mafuta kama haya, au saa nyingine huwa nachukua na nachanganya mafuta, kwa mfano kama ya mzaituni, mafuta ya nazi, mafuta ya castor oil, nachanganya kwenye chupa kama hii, alafu napaka hivi, kwa sababu chupa kama hii inasaidia kuweka hivi, hayatiliki sana. Napaka kama huu, naweka naweka naweka, na huwa yanasaidia sana. Na kingine ambacho mimi huwa siku hizi naepuka kufanya kwamba nywele zangu sije zikakatika ni kuna nywele ni kukaa navaa mawigi. Okay? Zamani nilikuwa navaa wigi sana, lakini hata sasa hivi sivai sana, kwa sababu wigi pale unavolivaa linakubana, na saa nyingine ukivaa tule tukofia twa wigi tunakata nywele kama humu, na kuna sikia kabisa unaumia. Kwa hiyo siku hizi naweza nikavaa wigi au nisivae. Ni vizuri kuacha nywele zako zikapumua. Kwa mfano kama umesuka, ukishafumua hizo nywele zisuke mabutu, uziache, yani uziache huru. Ukifunga kitambaa, ukifika nyumbani toa kitambaa, au kama una mahali pa kwenda, ziache nywele zako zipumue, kwa sababu na nywele zinahitaji kupumua, kuingiza ile hewa ambayo inahitajika. Hivyo ambavyo unapaswa kufanya. Lakini ukawa umesuka nywele, ukawa unawekea mawigi, ukawa sijui unawekea nini, nywele zako zitaendelea kukatika na hutajua ni kwa nini. Na kingine ambacho huwa kinafanya nywele zako zinakatika bila wewe kujua, kwa mfano ukiwa unatumia vitu usoni, kwa mfano kama sabuni na nywele cream za kupaka usoni, hasa kwa wale watu ambao wanajicream, wanataka yani wao weupe. Fikiria hicho kitu kinakufanya unakuwa mweupe, je, kikiingia kwenye nywele zako kitafanya nini? Kwa hiyo ni muhimu sana kama ukiwa unaosha uso wako, unanawa uso wako, unakuja kupaka mafuta kwenye uso wako, funga kitambaa kwenye nywele zako ili product zako za usoni sije zikaingia kwenye nywele zako zikakata nywele zako. Huwezi kujua ni kitu gani kinakata nywele zako. Kwa hiyo zingatia hivyo vitu sana sana sana. Na kingine jamani, ni kunywa maji, ni kula vyakula vyenye virutubisho, kula samaki kwa wingi, kula matunda ambayo yana vitamin C, vyakula ambavyo vina vitamin C, na kula kwa mfano kama parachichi, kama hivyo nilivyosema, samaki, chia seed, vitu ambavyo vina omega 3 fatty acid ni vizuri sana kwenye kukuza nywele. Kwa hiyo zingatia vitu nilivyokuambia kwamba ukitaka kukuza nywele zako za mbele, punguza mitindo. Okay, punguza kusuka mitindo ambayo inakubana. Kama mtu anakuvuta, sijui anakubana na kuvuta, mwambie unanivuta. Kama hawezi kujirekebisha, nenda kwa mtu mwingine. Na kingine, ukifumua nywele zako, acha nywele zako zipumue. Okay, usikae unazisuka kila mara kwa mara, kila mara kwa mara, hapana. Okay, pumzika kama mwezi alafu suka. Pumzika kama wiki fulani alafu ndio usuke. Na kingine ni kufanyaje? Ni kupaka haya mafuta niliyokuonyesha humu kwa mbele. Mafuta ya nyonyo, ya castor oil, mafuta ya nazi, haya Virgin Hair Fertilizer ni mazuri sana sana sana. Kwa hiyo kama una maoni yoyote, wewe jinsi unavyofanyaga, unavyokuza nywele zako za mbele na vitu ambavyo unafanya, hakikisha unatuambia hapo chini kwenye comment ili na sisi tuweze kujua. Kwa hiyo wapenzi, ndio hivyo kwa leo. Usisahau kulike video na kusubscribe na kutoa maoni yako. Tutakuja kuona kwenye video nyingine na wakati mwingine. Kwaherini.